Mtazamaji wa Election Entertainment TV, kabla hatujaendelea, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mambo mbalimbali kwa watu mbalimbali. Mtazamaji, leo nimekuletea madukuduku au mambo ambayo yaliumiza watu mwaka 2017 na pia yataendelea kuwaumiza mwaka 2018 kama hayatachukuliwa hatua stahiki. Mtazamaji wa Election, tatizo la kwanza ambalo linawasumbua watu sana ni tatizo la ajira, hasa kwa walimu na pia manesi. Hawa tatizo la ajira limewakumba kwa kiasi kikubwa sana, ni bado wapo nyumbani wanasumbuka. Ukisema ujitafutie riski, ukifika kule bado wanahitaji rushwa, rushwa inahitajika. Sasa kwa hasa hawa wa kike, rushwa ambao wanatoa, mtazamaji, mimi sipo. Tatizo la pili ni bomoa bomoa. Hili ni tatizo ambalo limewafanya watu wanakosa makazi, ombaomba wanaongezeka, vituo vya watu vya kujitafutia riski vinaharibiwa. Yani tatizo ambalo bado linawasumbua watu. Wengine walijenga kwa kufikiri sana, kwa kufikiria wafanyaje, kwa kujituma sana, shida nyingi. Wamekuja kubomolewa, sasa wataenda kuishi wapi? Hivi hivyo tena bado wanafikiria watajengaje. Kwa ni swala ambalo kidogo linasumbua. Tatizo lingine ni tatizo la umeme na maji. Tatizo la umeme na maji bado ni tatizo kubwa sana, ni kubwa kubwa vibaya mno. Tatizo lingine ni tatizo la kukosa mikopo kwa wanavyuo. Yaani hili ndo sugu kabisa, watu wanakosa mikopo. Hasa ukiona kina dada wanaokosa mkopo, mambo ambayo wanafanya kwa kweli aise, inasikitisha sana. Tatizo lingine ni tatizo la mishahara duni kwa walimu, liko pale pale. Usimwone tu mwalimu anacheka, moyoni moyo unavuja damu yule. Yaani watu ambao unajua wazee wa madeni ndio kina hao sasa. Tatizo lingine ni mipaka ya dini na siasa. Mi sielewi yani mipaka ya dini na siasa iko wapi wapi. Yani naona huyu akifika huku anapiga hivi, mwingine akifika huku anapiga hivi, mwanadini anaongea hivi, wa serikali anafanya hivi. So tunashindwa kujua mipaka ya dini na mipaka ya siasa. Alafu baadaye swala litakuja kutuletea shida, maanake hata ukiangalia mambo mengi, magrupu mengi, magrupu ya waasi nini wanaohusika kwenye matukio mbalimbali, hivi vitu vimesababishwa na dini na siasa. Yaani vitu viliingiliana vikaja vikaleta mtafaruku. Na hisi kitu kama hicho, mtazamaji. Kitu kingine ni umaskini, kama umaskini wa pesa, mali, akili, fikra, elimu, bado vinawaandama Watanzania. Watu ni maskini. Sasa kama mtu hana ajira, hana cha kufanya, afanyaje? Unamwambia jiajiri mwenyewe. Jiajiri mwenyewe kivipi? Yani vile ambavyo ulimfundisha vinaendana kwenda kujiajiri mwenyewe? Mwalimu alikuwa anafundishwa logi. Sasa logi aka-apply wapi? Hana pa ku-apply zaidi ya darasani. Sijui kama kuna sehemu nyingine ya ku-apply logi. Fasihi simulizi hizi asilimia kubwa ni nani? Yaani sielewi mtazamaji, ndio hivyo, hakuna sehemu za kwenda ku-apply zaidi ya hapo hapo ulipoambiwa uka-apply, yani kulingana na profession yako. Mwalimu hajafundishwa professional nyingine tofauti na professional walimu, hajafundishwa business, hajafundishwa nini. Lazima aende aka-apply darasani. Ndio hivyo sasa mambo yameharibika, hana cha kufanya. Nesi amefundishwa kutoboa sindano, kufanya madawa na nini na nini. Ukimwambia ajiajiri mwenyewe atajiajirije? Vitu ambavyo kidogo vinaleta utata. Tatizo lingine bado ni mipaka sasa mpaka sasa hivi yani. Kitu ambacho mimi kinaniumiza zaidi na kinaumiza watu wengi, japo kusema nayo inakuwa ni shughuli. Mpaka sasa walichokiahidi wanasiasa, hasa wabunge ambao wapo madarakani sasa hivi, yani hawajatekeleza hata kimoja kwenye majimbo yao. Ni kitu ambacho kinaumiza sana watu. Na pia hawaonekani kwenye majimbo yao walioomba kura. Lakini ukumbuke kile kipindi walivyokuwa wanaenda kuomba kura, walivyokuwa wanaomba yani kwa ustaarabu, kwa upole, kwa nini, manjonjo mengi. Lakini baada ya kuingia, mtazamaji, ndio hivyo, kila kitu kishaharibika, hakuna kinachoeleweka. Ndio viongozi wetu tulionao sasa hivi. Yaani kwanza hata kujichanganya na wananchi wao imekuwa ni shughuli. Wameshajiweka katika matawi mengine. Akija huko kwenye jimbo lako anakuja na usimamizi. Sasa sijui kwanza waonekane kwenye majimbo, sijui wanaishiliaga wapi, matatizo yale yanachukuliwaga saa ngapi, mimi sijui, labda kwa nyie. Kitu kingine mtazamaji, vijana fanyeni kazi, Fanyeni kazi, wazee wenu wasije wakawa ombaomba, wakaja wakaumia baadaye kwa uzembe wa vijana. Fanyeni kazi, piga kazi, kama unajua mzee ni hazina, Wakenya wanasema old is diamond, kitu chenye thamani. Kwa hiyo kitunze, kiheshimu, kipende, au sio bana? Ndo wanakufanya unakuwa hapa, ndo wanafanya mimi nakuwa hapa Election. Endelea kusubscribe, Kulike, kucomment na kushare, au sio bana? Kama una dukuduku lako unaweza ukacomment hapo chini.